Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya Nyota za Kanisa. Nipende kukualika katika siku nyingine tena. Bwana akatupatia pumzi ya uhai hadi nyakati hizi, na nipende kukusihi uendelee kufuatana nasi katika vipindi vinavyorushwa kutokea hapa hapa Nyota za Kanisa. Na kabla ya kuendelea zaidi, hebu tuombe. Tunalitukuza jina lako Mfalme wa Amani, kwa kuwa umetupatia kibali cha kuishi tena hadi nyakati hizi. Wakati huu tunapoenda kulisifu jina lako kwa njia ya sifa, lakini pia kwa ajili ya mafundisho. Hebu tunaomba ukaweze kumbariki mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli yetu hii, ukamuongoze, ukamjazie hekima yako na upendo wako ukatawale maishani mwake. Ndivyo ninavyoomba na kutumaini ni katika Kristo Yesu aliye Bwana. Amina. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu sote, hivyo hatuna budi kumsifu na kulitukuza jina lake. Nipende kukualika mpenzi mtazamaji ukapate kusikiliza wimbo huu ambao unaitwa Thamani ya Wokovu. Nina imani kupitia wimbo huu utapata ujumbe ambao utakusogeza karibu na Kristo. Endelea kuambatana nasi, baki nasi mpaka mwisho wa vipindi hivi, na Bwana akakubariki. Amina.
Ni kisa cha huzuni sana kwa mwana wake Mungu kuwambwa pale juu mtini kwa ajili ya dhambi zetu. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ni malipo ya maovu yetu, mwana wa Mungu katulipia, ili tupate nafasi tena kuitwa wana wa Mungu. Ni tumaini la baraka kulisi ule uzima. Ni kisa cha huzuni sana kwa mwana wake Mungu kuwambwa pale juu mtini kwa ajili ya dhambi zetu. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ni malipo ya maovu yetu, mwana wa Mungu katulipia, ili tupate nafasi tena kuitwa wana wa Mungu. Ni tumaini la baraka kulisi ule uzima. Aliacha vyote juu, kajishusha kama mtumwa kwa ajili ya maovu yetu, kafa kifo cha aibu. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ajabu sisi wanadamu Hatujajua thamani, ni malipo ya maovu yetu, Mwana wa Mungu katulipia, ili tupate nafasi tena kuitwa wana wa Mungu. Ni tumaini la baraka kulisi ule uzima. Aliacha vyote juu, kajishusha kama mtumwa kwa ajili ya maovu yetu, kafa kifo cha aibu. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani, ni malipo ya maovu yetu, Mwana wa Mungu katulipia, ili tupate nafasi tena kuitwa wana wa Mungu. Ni tumaini la baraka kulisi ule uzima, ni malipo ya maovu yetu, Mwana wa Mungu katulipia, ili tupate nafasi tena kuitwa wana wa Mungu. Ni tumaini la baraka kulisi ule uzima. Ajabu sisi wanadamu hatujajua thamani, ni tumaini la baraka kulisi ule uzima.
Naam, ni tumaini langu umeweza kubarikiwa kupitia wimbo huo, na niendelee kukusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na Bwana atakubariki. Endelea kufuatilia vipindi vinavyorushwa kutokea hapa hapa Nyota za Kanisa. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji. Tukutane katika kipindi kingine. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kuwa pamoja nasi tokea tulipoanza kipindi hiki hadi tumefikia mwisho. Naomba ukaweze kutulinda, ukatuongoze, mbariki mtazamaji wetu, ukamuongoze katika kila jambo analolitenda sawa sana mapenzi yako. Tunaomba uongozi wako pamoja nasi katika maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amina.